Mardhiya Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mardhiya Online TV, ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Kama ada yetu ilivyo, naye Sheikh Salim Mardhiya tumpe fursa ya kusalimia. Ya ahla wa sahla.
Ya ahla wa sahlan, ya marhaba, كيف الحال؟
Naam. Ahla wa sahla.
شو أخبارك؟
Alhamdulillah. Tayyib.
عساك طيب؟ يا أهلا وسهلا.
Khair khair. Ya ahla wa sahla.
Asante Sheikh wangu.
Inshallah inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karam wal imtinan alladhi yaqbal yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdu wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam المبعوث إلى الأحمر والأسود، هو سيد الخلائق والبشر، هو سيد الجن والإنس، وهو سيد العرب والعجب، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kwa mara ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mpenzi mtazamaji, baada ya kupata maamkizi mema na mukaddima ambao uliokuwa umeshiba kabisa kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Salim Mardhiya, hatuna budi kukwambia mtazamaji mpendwa, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yetu ya Mardhiya Online TV. Baada ya haya ni kwamba tunaendelea na mada yetu ya kukata tamaa. Usikate tamaa ni mwendelezo. Leo tulikuwa tunaendelea na shekhe wetu, naam, Sheikh Salim Mardhiya, tunaendelea na maudhui yetu kukata tamaa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia sana kuhusu mambo ya kuto kukata tamaa.
Tayib. Naam.
Mfahamu eh? Kwa sababu rehma za Mwenyezi Mungu zipo wazi.
Naam.
Mungu ni tajir, inna Allah ghaniyu, yeye ni tajir.
Tayib.
Kwa hiyo kila sifa unayoijua iliyokuwemo katika jina la Mwenyezi Mungu katika majina 99, basi hiyo sifa Mwenyezi Mungu ni yake.
Naam. Naam. Tayib.
Rahim, Rahman, Ghafuru.
Naam.
Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi.
Naam.
Sasa leo kuna watu wanakata tamaa kwa kufanya madhambi.
Tayib.
Labda akafanya madhambi sana, anaona kwamba hapa mimi nitarudi kwa Mungu, kweli Mungu atanipokea?
Naam.
Naam, Mungu anakupokea kwa sababu babu tauba maftuh, mlango wa tauba uko wazi.
Tayib. Naam.
Unatakiwa utubu kabla hujafa.
Naam.
Sio tena ushamuona malakul maut ndio unaanza astaghfirullah. Unatakiwa kabla hujafa, wala huko katika sakaratil mauti.
Naam. Tayib.
Wakati ni sasa kuomba maghfira kwa makosa. Haombi maghfira eti mtu alikuwa hana makosa.
Naam.
Tumewekewa maghfira kwa sababu sisi binadamu sifa yetu kukosea.
Tayib.
Mwenyezi Mungu, Mtume sasa anatuambia kullu ibn adam khata'un, kila binadamu ana sifa ya kukosea.
Naam. Tayib.
Wa khairu khata'ina tawwabun, lakini mbora ni yule ambaye akikosea anarudi kwa Allah. Huyo ndo kajitambua na huyo ndo hajakata tamaa.
Tayib.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Yaani wewe umefanya makosa, ukirudi kwa Allah hakika unajua kimbilio lako ni pahala gani, wapi panastahiki kukimbilia, nani anayestahiki kukusamehe wewe makosa yako.
Naam. Tayib.
Ushamjua kwamba ni Allah. Allah anafurahi, Allah anaona mja wangu kweli sasa kanijua kama mimi ndio nilomuumba na anastahiki kupata chochote kupitia kwangu mimi.
Tayib. Tayib.
Unajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajiweka chini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaswali swala za sunna kwa wingi, unaleta istighfar, unakaa kipembeni mwa msikiti au nyumbani kwako 8 za usiku unamtaka Mungu msamaha katika makosa uliyofanya. Mungu anakusamehe.
Tayib.
Usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa kuna watu wanakata tamaa katika maasia, fanya maasi sana, anaona hatopokelewa.
Naam. Tayib.
Hapana. Tuangalie visa mbalimbali vya watu waliofanya maasi halafu wakajitambua wakaweza kuleta istighfar na kumwomba Mungu msamaha.
Naam.
Na Mtume ashasema man lazima al-istighfar, atakayejilazimisha kumtaka Mungu msamaha, tena umejilazimisha kumwomba Mungu msamaha Kwanza, zawadi ya kwanza, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Mungu anakusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia kwa kusema tu astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-aliyyil azim alladhi hayy la yamut la ilaha illa anta wa natubu ilaik.
Naam. Tayib. Tayib. Naam.
Mnifahamu eh? Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah min al-khataya, astaghfirullah ya rabbi wa atubu ilaik. Ziko nyingi istighfar, unaleta istighfar. Hizi istighfar ukizileta Mungu anakusamehe, anakusamehe makosa yako makubwa na madogo, kwa sababu umepinda goti, umekiri makosa yako na sasa umetaka msamaha wake.
Tayib.
Sasa usikate tamaa katika maasia, Mungu atakusamehe na atakuondoshea.
Tayib.
Angalia kisa maarufu wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Naam. Tayib.
Nabii Musa anataka kuswali swala ya mvua, tunakitoa kila siku na mashekhe wanatuambia swala maalum ya mvua, mvua hakuna.
Naam. Tayib.
Wamekaa pale kaumu Musa na yeye mwenyewe wanaswali swala ya kumwomba Mungu mvua, Mungu hajaleta.
Naam.
Mungu akamwambia, katika watu wako kuna mtu ananiasi, ndio maana sijaleta mvua.
Tayib.
Nabii Musa kanadi atoke yule aliyomwasi Mungu ili Mungu alete mvua, hakuna aliyetoka.
Naam.
Yule bwana aliyefanya maasi anajijua, kwa sababu binadamu yoyote ukifanya jambo linamkasirisha Allah unajijua, wala usijifanye kugeuka nyuma kumtizama nani kakosea, wewe mwenyewe unajijua.
Tayib. Naam. Naam.
Hili Mungu halipendi.
Tayib.
Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, binadamu anajijua vizuri katika nafsi yake vizuri sana, hata kama atajifanya kwamba labda sio mie, dawa hizi zimetolewa labda hazinifiki.
Naam. Naam.
Ni wewe kama mwanga, dawa hizi ni wewe mwanga. Acha uchawi. Kama unaabudu mashetani, acha kuabudu mashetani. Kama una vibuki wako umewaeka na sahani lao la shaba ukawaekea pesa ndani eti parata, halafu baadaye ukawaekea na ulevi eti majini wangu unapenda ulevi, vunja ulevi huo, tupa sahani hizo, toa sadaka hiyo pesa, wape maskini na mayatima, ili ujitambue kwamba wewe hutaki kufata sharti za shetani. Waman yattabi khutuwati shaitan, anayefata hizi tabia akhlaki za shetani anazozitaka, basi atakuwa naye yaumul qiyama shetani katika moto wa jahannam, kwa sababu shetani atakuwa katika moto, tena fi darki asfar minan nar, katika daraja ya chini ya motoni. Usikubali wewe, usikubali.
Tayib.
Sasa mtake Mungu maghfira. Yule bwana alimwomba Mungu maghfira, mvua Mungu akaileta.
Naam. Tayib.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Tena kwa siri. Tauba ni baina yako na Mungu kwa siri.
Naam.
Basi usikate tamaa, Mungu atakusamehe na unakuwa kama umezaliwa upya, unakuwa kama mtoto mchanga.
Tayib.
Mungu anakusamehe madhambi yote ukimtaka msamaha. Inna Allaha ghafurur rahim, Mungu ni ghafur halafu rahim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tusikate tamaa katika rehema zake inshallah.
Katika rehema zake inshallah. Asante sana. Ama kwa hakika mada ni kabambe na mada ni moto, tukiwa tunaendelea nayo. Naam Sheikh, tumekuelewa vizuri hapa ulipotuambia kuhusiana na katika madhambi. Na je, katika jambo jingine ipo hii katika hali ya kukata tamaa?
Watu wanakata tamaa kwenye kipato, kwenye umaskini.
Tayib.
Anapigwa mtu na dimbi la umaskini mpaka anakata tamaa, na inamfikia mahala anashindwa kuicontrol yourself.
Naam. Naam. Tayib.
Yani unashindwa kucontrol nafsi yako.
Aiwa, sawa, naam.
Umeelewa vizuri eh? Badala sasa umeshapata umaskini, kila unalolifanya silo, biashara zako haziendi, mambo hayafanyiki, kazini umefukuzwa, mambo hayakai sawa, kila siku unatafuta shilingi huipati.
Naam. Naam.
Usikate tamaa, usikate tamaa, kwa sababu ukikata tamaa utakwenda katika mlolongo mwingine.
Tayib.
Kukata tamaa ni kumfuata sheitani.
Tayib.
Sheitani atakwambia, ah, kwani si kuna babu mmoja kule mchawi, nenda kwa yule atakusaidia.
Kabisa.
Achana na hawa watu wa ruqia ruqia, hawa watu wanaosoma soma visomo, tafuta wanga na wachawi hasa, litafute babu. Yani kuna watu wana imani kwamba labda mtu akiwa mtu mzima sana ndio kwamba labda akifanya mambo yake ndio anamkaribia Mungu utafanikiwa.
Tayib. Naam. Tayib.
Huu ni uchafu wa sheitani.
Naam.
Dua hazina mtu mzima wala mtoto.
Naam.
Dua hazina mtu ambaye anatoa wapi ile dua, katika moyo wake, katika kalbi yake, anatoa kujionyesha kwa watu kwamba mimi ni bingwa wa dua, au anatoa Mungu kampa karama na kipaji cha dua hizo. Kwa hiyo watu wanaokata tamaa katika masuala ya riziki wako wengi sana, na wengi wanapotea, wanakwenda kuabudu mizimu, wengine wanaenda kununua mpaka mashaitani.
Naam. Naam. Subhanallah.
Yaani mtu yuko tayari anasema mimi nitanunua majini ili niweze kujikomboa kimaisha, nipate salama mimi na watoto wangu.
Naam. Tayib, nipate salama mimi na watoto wangu. Ama kwa hakika ni hivyo, tunataka kuendelea lakini muda hauturuhusu. Sheikh, nashukuru sana kwa maudhui, tupe nasaha tupate kufunga kipindi.
La taknatu min rahmatillah, Tusikate tamaa katika rehema zake Mwenyezi Mungu. Ukifanya madhambi usikate tamaa, rudi kwa Mungu atakusamehe madhambi, ila usirejee tena. Na ukiwa maskini unazidi, nyanyuka usiku, swali raka mbili, sijida ya mwisho kabisa mwambie Mungu ya Razzaq, kwa kumbembeleza kabisa, mwambie hivi: ya Razzaq urzukni rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan fihi kama anta tuhibbu ya Rabbi wa tardha. Kisha mwambie ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi innaka ta'lamu bihali minni dhaqat alayya biardhi bima rahuba farzuku rizqan wasi'an halalan tayyiban ya rabbal alamin. Riziki itafunguka, mambo yatakuwa sawa, utashangaa neema zinatoka wapi hujui, mambo yatafunguka kabisa ya maisha yako.
Mambo yatafunguka kabisa ya maisha yako. Asante sana Sheikh Salim Mardhiya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal kadhalika kumshukuru naye director wetu Bwana SDK, na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo, tunakushukuru sana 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 kabisa. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamama. Nini kitafuata? Endelea kutulia hapo hapo kwa Mardhiya Online TV. Ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq.